Ulevi ni tatizo ambalo limewakumba watu wengi sana, na wengi wamekuta kwamba maisha yao wanaishi maisha ya kuonelewa, wanaishi maisha yenye shida na taabu. Sasa tuone ulevi ni nini. Ulevi ni ile hali ambayo mtu anatumia pombe kupita kiasi, anatumia pombe na pombe inakuwa inamtawala katika maisha yake. Unywaji wa pombe ni kitu ambacho sio kizuri katika jamii, ni kitu ambacho kinasababisha madhara mengi katika jamii. Sasa mtu anapoanza kunywa pombe, anaweza kuanza kunywa pombe moja leo, anakunywa mbili, anakunywa tatu, lakini ile tabia inapoota mizizi inasababisha ulevi, na ulevi ni unywaji wa pombe kupindukia. Nikukumbushe tena, unywaji wowote wa pombe si jambo ambalo kubalika katika jamii. Ni jambo ambalo mtu yoyote hawezi kufanya mbele ya mtu wa heshima. Kwa mfano, viongozi wa serikali wakiwa pale, kwa mfano kuna rais, kuna ziara yoyote ya marais, huwezi kuona mtu yoyote akinywa pombe mbele ya rais. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho hakikubaliki katika jamii. Kwa hivyo ulevi ni kitu ambacho hakikubaliki. Mtu haanzi tu kuwa mlevi, bali anaanza na unywaji wa pombe. Anaweza kuanza bia moja, anaweza kuanza bia mbili, hadi anafikia wakati au viwango ambavyo inakuwa ni tabia ambayo inamuendesha na kumtawala katika maisha yake. Sasa tuone kwa nini watu wanakuwa walevi. Mtu anaweza kuwa mlevi kutokana na kwamba anahisi kwamba akinywa pombe anaonekana ni mtu bora, au anaiga marafiki, au vile vile ni mikumbo, kufuata mikumbo. Mtu anafuata mkumbo tu anakuwa mlevi, wakati hajui kwamba huo ulevi ambao anaofanya, hizo pombe ambazo anakunywa zinaweza kumharibia maisha yake hapo baadaye. Sasa tuone madhara ya pombe, madhara ya unywaji wa pombe kupita kiasi, au madhara ya ulevi. Madhara ya kwanza ya ulevi ni uasherati na uzinzi. Tunaona kwamba mtu akiwa amekunywa pombe nyingi, amelewa, hajitambui, tabia nyingine zinazaliwa uasherati na uzinzi, tamaa mbaya, anashindwa kujicontrol, anamchukua barmaid ambaye amevaa nusu uchi, wakati ambapo kabla ya hajanywa pombe alikuwa akimwona ni mtu ambaye hajavaa vizuri, anaona ni mtu ambaye haendani na mila na desturi za Kitanzania. Wakati akishakunywa tu pombe anamwona yule mtu yuko vizuri, anamtongoza, na kwa sababu wao lengo lao ni kupata wateja, basi anakubali, anaenda, wanafanya wote uasherati kwa yule ambaye hajaoa na uzinzi kwa mtu ambaye ameoa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba uasherati na uzinzi pamoja na ulevi ni vitu ambavyo ni marafiki, vitu ambavyo vinaendana na kushabihiana sana. Kitu kingine ni magonjwa kama vile ukimwi na kuoza mapafu. Mtu akinywa sana pombe, pombe zinajaa, pombe zinakuwa kero katika mwili wake, anasababisha ugonjwa wa mapafu. Wengi wamekuta mapafu yakijaa maji kutokana na tatizo la ulevi. Wengi wamekutwa na magonjwa ya ukimwi kwa sababu ya uasherati na uzinzi, na hiyo imesababishwa kwamba unywaji wa pombe, pombe ikamtawala, akashindwa kujizuia, akatembea hata na watu wanaojiuza, watu ambao ni malaya, na mwisho wa siku akajikuta kwamba amepata ugonjwa wa ukimwi. Kwa nini? Kwa sababu chanzo kikubwa kilikuwa ni ulevi. Kitu kingine ni kuwa mtu wa matusi na ugomvi. Yaani wewe ukiwa umelewa unatukana tukana, mwingine anatembea anaimba matusi, akimwona mtu yote anamtukana, anajua naye ndio ana nguvu kuliko watu wote. Ugomvi nyumbani kwake, ugomvi kwa watoto, hata barabarani, yani kwa sababu tu ya ulevi. Kitu kingine ni umaskini. Ukiwa mlevi utakuwa maskini, kwa sababu ile ni pepo nyuma yake linakuendesha. Kwa ukiwa mlevi, pamoja na kuwa na pepo la ulevi, lakini kuna mapepo mengine yanaalikwa. Pepo la magonjwa kama nilivyosema, na pepo lingine linaitwa umaskini. Umaskini utakutawala kwa sababu ukipata kahela kadogo tu, yani unatafuta mpenyo uende kulewa. Yani inawezekana ukupata hela hata miezi minne mitano, lakini siku umekamata tu 3,000 unataka uende ukale kulewa. Na tabia ya ulevi ilivyo, hata kama mtu hana hela, wakati mwingine yuko tayari akope, yuko tayari aweke bondi nyumba yake au mali zake ili aweze kulewa. Kwa sababu gani? Kuna sababu kuna pepo la umaskini ambalo linaambatana na rafiki yake anaitwa pepo la ulevi. Kitu kingine ni kutoheshimiwa katika jamii. Unapokuwa mlevi, Kuna tabia mbalimbali zinajitokeza. Unaweza kukojoa hadharani, watoto wadogo wanakuona. Unaweza kuwa umetembea tu barabarani kwa sababu wewe ni mtu wa matusi matusi, unatukana tukana. Watoto wadogo pia hawakuheshimu, wanakuimba mlevi huyo. Unaona watu hata hapo mtaani kwako na kwa somo mtu wa kuaminika. Pamoja na matatizo mengi sana kwa ulevi, tukijaribu kusema tujadili madhara yake ni mengi sana katika jamii. Na watu wengi wamekufa vifo vya aibu, vifo vibaya kutokana na ulevi. Msikilizaji wangu ambao unanisikia, huenda wewe umeteswa na ulevi na leo nataka uache ulevi. Dawa ya kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili abadilishe maisha yako, uachane na ulevi, uachane na hizo pombe unazokunywa. Mungu anahuzunishwa sana na huo ulevi unaofanya, hizo pombe unazokunywa. Inabidi umpokee Bwana Yesu. Baada ya hapo utakufanyia maombi, Mungu anaenda kufungua katika vifungo vya ulevi. Ili kumpokea Bwana Yesu na kuokoka, tamka maneno haya baada yangu. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nafahamu kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimekuwa nikitumikishwa na dhambi ya ulevi na dhambi nyingine. Sasa nakuja mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Unitakase kwa damu yako ya thamani. Naomba unifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Kama umeomba sala hii pamoja nami, basi fahamu kuwa umeokoka, na tafuta kanisa ambalo linahubiri wokovu karibu yako uende ukaabudu. Na kama umeshindwa basi kupata hiyo kanisa, basi tuwasiliane kwa email yetu ambayo tutaitoa baadaye, tanzaniagospel@yahoo.com, nasi tutakusaidia kukuelekeza kanisa la karibu linahubiri wokovu ambalo lipo pamoja na ambalo unaweza ukashiriki. Tafadhali tuma namba yako ya simu au maelezo yako ya muhimu ambayo itasaidia sisi kuweza kuwasiliana na wewe. Vile vile hebu nikuombee. Najua baada ya kuokoka shetani atataka uendelee na ulevi, na shetani akiona umeshaokoka na ukiendelea na ile tabia ya ulevi, lengo lake ni kukumaliza ili kwamba usije kumuona Mungu siku ile ya mwisho. Fumba macho yako nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tazama mwanao huyu ambaye amekupokea siku ya leo. Baba ameamua kuachana na ulevi, ameamua kuachana na dhambi zote ambazo zinamtesa. Mungu, naomba ukampiganie. Naomba Roho Mtakatifu akamwezeshe kuishi maisha matakatifu, ukamjaze na nguvu zako, nguvu za kushinda dhambi, nguvu za kuishi maisha matakatifu. Mwezeshe Mungu, mpiganie aweze kuishi maisha matakatifu. Mkutanishe Bwana na kanisa ambalo linahubiri ukweli, linahubiri wokovu, ili kwamba apate mafundisho ya msingi ya kulia wokovu na hatimaye akue kiroho. Asante kwa sababu Mungu utaenda kumpigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi tambua kwamba unapopita sehemu unasikia kiu ya pombe, fahamu kwamba ni shetani tu anakujaribu na hawezi kushinda. Sema, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Tamka kwamba sitakunywa pombe kwa jina la Yesu. Tamka hata ndani ya moyo wako. Tamka, waambie wengine kwamba nimeokoka. Kuanzia leo ukikutana na mtu mwambie nimeokoka, mwambie sinywi tena pombe, na Mungu atakusaidia. Usiache kutafuta kanisa ili kwamba Mungu akuwekee ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usiache kuwasiliana nasi. Email yetu ni hapo ambayo unaiona hapo. Basi tuma namba yako ya simu nasi tuwasiliane pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen.